Msichana akamwambia, sasa sikiliza, we mpigie mchizi yule yule alokubandika, yule atakupa pesa ya wewe kutoa, hakuna shida. Msichana akauchukua huo ushauri, akaenda kumcheki mshikaji ili ampatie pesa ya kutoa ujauzito. Akachukua zake simu akamtwangia Isio. Sasa Isio wakati huo anapokea simu, yuko na mchizi wake. Baada ya kupokea tu kujua ni Belima, akaambiwa njoo tuongee. Mchizi akachanganyikiwa, hata elewi, akaondoka chap chap mpaka akataka kusahau kumpa funguo rafiki yake. Mwisho wa siku mchizi akamwambia nipe funguo hiyo, akampa rafiki yake funguo, afu ya spidi akaenda kwa kina Belima. Sasa alivyofika msichana hata hajamwambia tatizo, kamwambia tu mimi nataka pesa kwa sababu wewe ndio sababu, ndio chanzo. Mshikaji akamwambia mimi ndio chanzo, huko anakaa vizuri, nimefanyaje? Akamwambia uliniambia umepiga mpira nje, kumbe umepigia ndani, hii maana yake ni nini? Mimi nina mimba sasa hivi. Mchizi hajiamini, akauliza he, mimba yangu mimi? Msichana naye akajibu kwa dharau, a so yako wewe, yangu mimi hapa. Basi swali gani unaniuliza? Mimi nimekwambia mimba yako, unaniuliza yako wewe vipi sasa? Mchizi akamwambia una ujauzito kweli au unataka kuchopwa hela zangu tu mimi? Demu akashangaa. Msichana akamwambia kama uniamini kama na ujauzito kachukue kipimo njoo tupime. Mshikaji akamwambia sawa, inawezekana unayo mimba, lakini wewe una uhakika gani kama ni yangu? Msichana akamwambia na miaka 3 sijawahi kufanya tendo bila ya kutumia kinga. Wewe cha msingi nipatie pesa nikaitoe hii mimba niendelee na maisha yangu mengine. Mshikaji akamwambia haina haja ya kuitoa hiyo mimba, wacha tuilee. Msichana jiamini, akachoka kwanza pale, akaona kama mchizi Isio anamchanganya tu, akamwambia haya, nyanyuka, changanya mbaliga, safari. Akanyanyuka akawa anaenda kumfungulia mlango. Isio akawa anamwambia kwa nini unataka kumtoa mtoto ambaye ana hatia? Msichana akamwambia sikiliza, sipo tayari kuzaa, hii mimba imeingia tu kwa mistake. Mshikaji akamwambia mimi si ndo nahusika na ujauzito, nitaolea kwa sababu najiweza. Msichana akamjibu kidharau, kwa vichenji vyako ambavyo unakusanya kusanya kwenye taksi ndo nadhani unaweza kumlea mtoto. Mtoto sio kama vile unavyoenda kukata gogo chooni, kila mtu anaweza kulea, ni changamoto. Akamwambia nisikilize tena, unisikilize kwa makini, mimi sipo tayari kuzaa na siwezi kuzaa huyu mtoto. Mshikaji akasikitika sana pale. Mshikaji akaomba sana, samani na kuomba usimtoe huyo mtoto. Msichana akaona kama vile anamchanganya, akamfungulia mlango akamwambia safari, safari, ondoka. Akafunga mlango kwa hasira, afu akawa anawaza ni namna gani ambavyo anaweza akasolve tatizo lake. Akawa amechanganyikiwa pale. Sasa Isio amefika nyumbani kwake, akawa anazunguka zunguruka tu pale. Mshikaji wake akamuuliza, wewe una shida gani? Akamwambia bwana yule msichana ana mimba bwana. Mshikaji wake akacheka sana, alafu akamwambia unajua unapigwa, wajua watoto wa mjini wanakupiga. Kwa amekwambia ana ujauzito na wewe umechanganyikiwa na umemwamini kama ana ujauzito. Alikuomba pesa, si ndio Isio? Isio akawa anamsikiliza tu rafiki yake. Akamwambia sikiliza, yule ana mimba, ukitoa hiyo hela imekwenda, hana mimba kabisa, achana naye. Mshikaji akamwambia hapana, ni kweli yule msichana ana ujauzito. Mshikaji wake akamwambia hiyo ndo kasoro yako, unaamini watu kiwepesi sana. Haya, umeamini kwamba ana ujauzito, wewe una uhakika ni yako? Isio akamjibu rafiki yake, na uhakika kama alikuwa anataka hela zangu mimi nilienda kumwambia nampenda, lakini alinikataa kabisa. Si bora angeniambia kwamba ananipenda afu anipende angetumia hela zangu. Mshikaji wake akashangaa, hii kwa hiyo ulirudi tena na ukaenda kumwambia unampenda. Wewe ni vipi unataka kuzaa na mtu ambaye anajiuza ili apate pesa? Unaendaje kuzaa naye ili uwe na mtoto naye? Una shida gani wewe? Akamwambia sikiliza, mimi nimeshaamua, yule atalea mtoto wangu na mimba aende kuitoa. Mimi nitaenda kuchukua jukumu lolote ili mradi mtoto wangu asitoke. Mshikaji wake hakuwa na namna tu. Sasa huku upande wa pili, Belima alikuwa na mawazo kibao, amekosa pesa, aelewe anasolve vipi tatizo lake. Rafiki yake akamwambia, we ile tu wa ujauzito kwa kuwa mwenyewe amekubali majukumu. Akamwambia sasa mimi niilee vipi kuhusu mimi? Mimi nitaishije? Vipi kuhusu familia yangu? Mimi na mama yangu yuko kitandani ameparalyze, huu ni mwaka wa 7, naishije? Mdogo wangu shule inakuwaje? Wewe unamwaza yeye tu, nawaza kuhusu maisha yangu pia. Rafiki yake akawa amebungaa bungaa macho tu, maneno ambayo alikuwa anaongea Belima ye mwenyewe alikuwa anamgusa. Belima akawa anaongea mpaka analia, anasema mimi ndo mtu pekee kwenye familia na Elisha, mimi nikistop familia yangu haijui vipi inaishi. Wewe unataka mimi nizae sasa hivi, nitaishije mimi? Nitaishije? Rafiki yake akawa anamwambia najua unachopitia, lakini naomba jipe muda kidogo. Rafiki yake akasema muda? Akasema sikiliza, mimi mwenzako nasubiri mpaka hiyo Jumapili, ukienda kazini ukirudi nikopeshe hiyo hela nifanye kazi yangu, nimtoe huyu mtoto. Belima mimba ikawa imemchanganya kabisa. Usiku akawa halali, anawaza tu ni nini cha kufanya.
Upande wa pili pia Isio naye usiku analala ni namna gani ambavyo anaweza akamshawishi yule msichana ili asitoe ule ujauzito, kwa sababu anahitaji mtoto. Tena kizuri zaidi anahitaji kuzaa na yule yule msichana ambaye yeye anampenda. Kweli bwana, mwanaume akosi jibu, akapata namna gani ya kumshawishi Belima ili asimtoe ule mtoto. Asubuhi akatia maguu kwa Belima, akawa anaongea na Belima. Belima yuko serious, mchizi akawa anaongea kilichomleta. Sasa Isio akaja kumwambia Belima kuwa yeye atamlipa kwa mwezi, lakini vile vile atahudumia kila kitu kuhusu kula yake, kuvaa yake mpaka atakapojifungua. Msichana hajaamini, anasema utanilipa? Mshikaji akamwambia ndio, nitakulipa. Msichana akamuuliza utanilipa bei gani? Mchizi akamwambia nitakulipa kile kiasi ambacho unapata ukiendaga kufanyaga aso zako hizo. Msichana hajaamini, akaona hii mbona kama nzuri. Msichana akamwambia sawa, basi utanilipa kwa wiki na sio kwa mwezi, lakini pia inabidi tusaini makaratasi ya mkataba ili usije ukanibadilika hapo baadaye. Mshikaji akamwambia hakuna shida, lakini na mimi nina sharti langu. Msichana akauliza sharti gani? Akamwambia kwa sasa inabidi uhamie nyumbani kwangu. Msichana akasema kwa nini nihamie nyumbani kwako? Akamwambia mimi sikuamini, kwa hiyo nataka wakati ambapo nakuhudumia usiende kufanya zile haso zako ili mtoto wangu akue vizuri. Tumekubaliana? Msichana akakubali. Deal done, wakapeana mkono pale kwa makubaliano ya kuwa Isio atamhudumia Belima na mimba yake kila kitu mpaka atakapojifungua, lakini Belima naye atahamia nyumbani kwa Isio na ataishi mpaka pale atakapojifungua. Ndio mkataba wao utakuwa umeishia hapo. Sasa Belima akamhadisia rafiki yake kile ambacho wamekubaliana yeye na Isio. Rafiki yake kaa anasema, rafiki yangu umepata uroda hiyo, yaani unakula tu hela, unavaa vizuri, afu ufanyi zile kazi zetu za kuuza mwili, hiyo ni nzuri sana. Sasa akawa anamwambia Belima, lakini kama majukumu ambayo nimempa mshikaji ni mengi sana, atayaweza kweli? Anilishe mimi, anilipe, anivishe, mambo kama ni mengi hivi. Rafiki yake akamwambia, sikiliza, sasa hivi jifikirie wewe kwanza kabla hujamfikiria mtu mwingine. Kweli bwana. Kesho yake Belma akawa amehamia nyumbani kwa Isio. Baada ya kufika tu kuoneshwa chumba chake, akatoa na mikaratasi yake, akamwambia saini kabisa hapa, usije ukanibadilika kesho ukiamka asubuhi. Mshikaji akasema kwa hiyo niamini mimi kwamba nitakulipa kama nilivyokuambia? Msichana akamwambia ulitaka nikuamini kwa maneno maneno tu, saini hapo. Belima kwa kupenda hela akawa anamsimamia ili Isio asaini pale. Mchizi kipindi ana saini akaona kuna kipengele ambacho alikiongeza Belima kwamba baada ya mtoto kujifungua watapima DNA ili mchizi ahakikishe kwamba mtoto ni wake. Akamuuliza wewe ndio umeongeza hiki kipengele? Akamwambia ili uniamini kwamba huyu mtoto niliombeba ni wako. Mshikaji akamwambia mimi nilikuamini, ni wasiwasi wako tu. Afu akasaini makaratasi, mkataba ukaanza rasmi. Sasa kuna siku akaja yule Simi rafiki yake na Isio. Baada ya kufika akakutana na bonge ya pisi, yani mchumba wa maana, mpaka akaweka maoni vizuri. Afu akamuuliza Isio, huyu ni nani? Isio hajataka kuficha, akaenda direct kabisa, yule amenibebea mtoto wangu. Huwezi amini, Simi alishangaa, hajaamini kwa sababu anampenda sana mchizi, lakini akajikaza tu ili Isio asije akagundua. Akamwambia kwa na mimba yako? Isio akamjibu ndiyo mimba yangu. Demu akamwambia kwa hiyo sasa hivi kumbe una mpenzi na hujaniambia kwamba una mpenzi? Mchizi akamwambia hapana, sio mpenzi, ni story ndefu kidogo, ila nitakusimulia. Wakatoka zao hapo wakaingia zao ndani. Isio hajui kabisa kama msichana ambaye ni rafiki yake anampenda sana, lakini hajaambiwa tu. Sasa baadaye Simi anaondoka kwenye gari analia, akawa na rafiki yake na Isio, akawa anamwambia sikiliza, yule msichana hawezi kuchukua nafasi yako, tutafanya juu chini ili atoke, wewe uchukue nafasi yako, lakini mimi nilikwambiaga umwambie mchizi, hujamwambia. Msichana akawa analalamika, anasema ni ngumu sana mtoto wa kike kumwambia mtoto wa kiume, lakini nilionyesha dalili zote za kumtaka, lakini haoneshi kama ananipenda. Mshikaji akamwambia sikiliza, kwanza yule msichana ni anajiuza, kwa hiyo hamfai. Ndo msichana anasuka, he, kwa hiyo wakati wote huu kumbe mimi nagombania mwanaume na msichana ambaye anajiuza. Mshikaji akamwambia hapana, yule sio msichana wake, ilitokea tu siku moja usiku, mwisho wa siku ndo akapata ile mimba. Ndo msichana anajua he, kumbe ni mara moja tu, kwa hiyo tutapambana tu ili mradi ile nafasi nikae mimi. Sasa mshikaji ni gentleman kweli kweli, akawa anamtreat vizuri sana Belima mpaka Belima akawa ana enjoy. Mchizi akawa anapika chakula on time, demu analala tu, hajai hata kupika. Mchizi akiwa anarudi kazini kwake anamkuta msichana amelala sebleni, anamshtua, anampeleka chumbani. Kifupi anampa care zote. Akiamka asubuhi mchizi anapika. Sasa demu akawa anajishtukia, ikabidi siku moja aje jikoni amsaidie mchizi kupika. Akamwambia leo nataka nikusaidie bwana kupika, we Kakae. Mchizi akawa na goma goma pale, lakini baadaye msichana alishinda tu, kwa leo akawa anapika yeye. Mara mlango ukagongwa, ikabidi Belima atoke aende kufungua. Akakutana na rafiki yake na Isio, yuko serious mchizi, yani mpaka demu akashangaa, mbona yuko serious sana? Kumbe mchizi ampendi kabisa huyu msichana. Akaenda kuongea na rafiki yake, wewe vipi, yani ndio uko serious umemleta huyu mwanamke hapa nyumbani? Mshikaji wake akamwambia, sikiliza, mimi nimefanya kitu sahihi sana na mtoto wangu tumboni. Mshikaji wake akaongea maneno mengi sana, akamwambia ina maana rafiki yangu uko tayari kulea mtoto single father? Maana yake huyu akishajifungua anakuachia mtoto, anaendelea na mishe zake za kujiuza. Mshikaji akamwambia, sikiliza, iwe mwanzo na mwisho kumwita huyu msichana muuza utamu. Mshikaji hataki kabisa msichana avunjiwe heshima, anampenda. Sasa Isio alikuwa anajali sana. Kabla hajaondoka kazini, siku zote waga anaenda chumbani kwa Belima, anamuuliza kama kuna kitu chochote anachohitaji. Leo wakati anaenda kumuuliza, msichana akamwambia hamna kitu ninachohitaji, ila natoka naelekea zangu clinic leo. Mshikaji akamwambia nilikuwa nakuja kukuaga kwenda kazini, lakini kwa kuwa unaenda kliniki inabidi tuende wote, siwezi kwenda kazini kwa sasa. Msichana hajaamini, lakini baadaye wakawa wameenda kweli kliniki. Wakati wapo kliniki, mshikaji ameshikilia mkoba, anafurahia kile kitendo cha kupima pale kwenye ultrasound. Msichana akawa anamtazama mchizi mpaka yeye mwenyewe akaanza kumpenda. Anasema mshikaji anajali sana, nina bahati kabisa ya kupata mtoto ambaye ana baba kama huyu, nimefurahi sana. Akawa anaongea kimoyomoyo huku anamtazama mshikaji kwa jicho zuri sana. Baadaye wakarudi nyumbani, msichana akashindwa kuvumilia, ikabidi amwambie naweza kuongea kitu. Mshikaji akamwambia ongea. Akamwambia sijui nianzie wapi Isio, lakini najua ulikuwa na uwezo wa kukataa huu ujauzito, lakini hukufanya hivyo, uliukubali na umekuwa mtu mzuri tofauti na nilivyotarajia. Nashukuru sana kwa vitu vyote unavyovifanya, nasema asante. Hapa nawapa pointi wanaume wenzangu mpate kuelewa. Wanawake siku zote wanapenda wanachokisikia na wanachotendewa, ila sisi wanaume tunapenda tunachokiona. Kwa hiyo kama unataka kumuini mwanamke, hakikisha unafanya na unasema pia, ili asikie na kuona vitendo unavyomfanyia. Na we mwanamke, kama unataka kutuwini sisi, hakikisha unafanya kitu ambacho tunaweza tukaona. Sasa wewe utajua nini ufanye ili tuone tukupende zaidi. Kama hujui, we ni DM mimi nikupe hiyo siri wewe. Sasa huku kwa Simi, yule msichana ambaye anampenda Isio akawa kwenye gari anasema, nimekaa kwa wiki kadhaa lakini nimeshindwa kabisa kumsahau Isio, lazima nikapambanie mapenzi yangu, siwezi kumwachia yule msichana anayejiuza amchukue mwanaume ambaye nampenda. Mi naenda kupambana kwao, naenda kwake huko huko ili nikapambanie penzi langu. Sasa huku napo kwa kina Isio na Belima ni kama vile wameshaanza kuelewana hivi. Belima yuko zake ndani, mara Isio huyo akaja akamwambia nimekuja kukuomba kitu. Akamwambia kitu gani? Akamwambia kesho nataka twende tukanunue vitu vya mtoto tuanze kujiandaa. Msichana akawa anapenda sana, amini hiki kinachotokea. Akamwambia sawa, tutaenda, huku akiwa amefurahia. Mshikaji kipindi anataka kuondoka akamwambia lakini pia nimekutengenezea dina leo. Mshikaji akashangaa, hii leo umetengeneza dina? Akamwambia tena chakula unachokipenda. Kweli bwana. Msichana akaanza kuwa anatengeneza dina sasa hivi. Baadaye mshikaji akawa na masaji mtoto wa kike. Mtoto wa kike ana masajiwa huku kama vile anapiga lile jicho la kuita ile. Mchizi akawa anamshangaa mtoto wa kike ana jicho, anamwambia njoo, nakuhitaji mpenzi wangu, nakuhitaji. Kama ulijui hilo jicho la nakuhitaji, litazame hilo jicho la Belima hilo. Hilo ndo linaitwa njoo njoo. Mchizi akawa anataka kusogea pale kumkisi, na msichana naye akawa anasogea, wanataka kukisiana, ile wanataka kukisiana tu. Huu mzigo bwana haujafika mwisho, huu mzigo bado unaendelea, na very soon tunauposti huu mzigo hapa hapa kwenye channel yetu. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoposti movie.